Walimu wa madrasa wamewataka wazazi na walezi kuzidisha mashirikiano ya pamoja kwa kuwafuatilia watoto katika mwenendo wao pindi wakiwa masomoni. Ameeleza hayo mwalimu mkuu wa Almadrasati Juhudia Islamia Rashid Hamadiali wakati akizungumza na wazazi wa wanafunzi wa madrasa hiyo katika hafla ya Tahfidhul Qur'ani iliyoandaliwa na madrasa hiyo huko katika ukumbi wa Judo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema wamechukua juhudi kubwa za kuwahifadhisha watoto kitabu kitukufu, ambapo akiwa na lengo la kuunga mkono juhudi za Waislamu kwa kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu kwa mambo mema.
Kilichotusababisha kuanzisha mashindano haya ya kuhifadhisha Qur'ani ni mwenendo mzima wa jumuiya ya Tahfidhi al-Qur'ani ambao uliuvumbua katika jumuiya hii, jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Wakawa wanawashajiisha wanafunzi na vikawa madarisi zao zimepata nafasi za juu kwa shughuli hii ya kuhifadhisha Qur'ani. Ikabidi na sisi katika madrasa yetu tuungane nao jumuiya hii katika kuhifadhisha Qur'ani, na sisi ili madrasa yetu iwe katika mstari wa juu na maendeleo. Mashindani haya ni mashindani ya madrasa, na kusudia kuzungumza kwamba wanafunzi walioshiriki katika madrasa hii au katika mashindani haya ni wanafunzi wenyewe ambao wanatoka ndani ya madrasa hii. Tumeshirikisha kuanzia juzuu 1 hadi juzuu 25, lakini pia tumeshirikisha kuanzia juzuu 3, 5 na 10 katika njia inaitwa tashjii wa tahqiq, ili ile njia ya kusoma namba za aya au kusoma mwalimu ni jaji akaweza yeye kutamka kwa nambari za aya mwanafunzi mwenyewe katika mtihani wake.
Licha ya walimu wa madrasa hiyo wamekuwa na jukumu kubwa, bado wanakabiliwa na ukosefu wa jengo la kutosha kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi, ambapo walimu hao wamejitolea bila kujali hali halisi za kimaisha.
Changamoto zinazotukabili ni nyingi sana, si kidogo. Miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili katika madrasa yetu hii, kwanza sehemu yetu tunaofundishia ni sehemu ambayo haikubaliki sana, kwa sababu tunafundishia ndani ya masjidi, ndani ya msikiti. Tunayo madrasa yetu, lakini kutokana na wingi wa wanafunzi imebidi sasa wanafunzi tuwahamishie kwenye madrasa yetu ndogo na badala yake tuwapeleke katika msikiti. Walimu wenyewe hawana ile tunaseme kwamba maisha yao ya kutegemea hasa kuhusiana na madrasa, ni kwamba wanasomesha katika sabilillahi, katika njia ya Allah. Hakuna tegemeo kwamba labda kuna mshahara, kuna nini. Hilo ni changamoto ambayo pia inatusababisha iwepo katika madrasa yetu. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba vitendea kazi na kwa tunakosa, kama masuala ya mashafu na vinginevyo vile ambavyo tayari vinastahiki pale viwepo, pia tunavikosa. Inatokea mara moja moja wafadhili na wahisani wa kuweza kutusaidia na kuturuzuku. Ama mashirikiano yetu sisi walimu pamoja na wazazi mpaka sasa hivi alhamdulillah, tuko pamoja, tunakwenda katika mipango yetu pamoja, ila tu hutokea uzito katika masuala ya ada za mwezi. Hilo ndio tatizo kidogo ambalo linatokea na ni miongoni mwa hizo changamoto ambazo tumezungumza kwa walimu. Lakini mashirikiano yao katika njia ya mahudhurio ya watoto, kuja kwa walimu, kuja madrasa, kurudi, alhamdulillah tuko pamoja wazee.
Ukti Naima Humudi Omar amesema.
Kiukweli tunajitahidi na jitihada yetu nahisi mmeiona, kwa sababu wanafunzi wamesoma kadri ya uwezo wao, na alhamdulillah tunashukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri. Moto kubwa wazee, kwa sababu wazee baadhi ushirikiano wao si mkubwa kama wazee wengine, kwa sababu unaweza kukuta mwanafunzi anahifadhi halafu chuoni haji, akija kile unachomsomesha hakijui, ukimpiga muda mwingine mzee anakuja mpaka chuoni. Kwa hiyo changamoto kubwa. Upande mwingine wanafunzi nao wakorofi kidogo, lakini alhamdulillah tunapambana nao. Kiukweli wazee bado, kwa sababu mzee hata kama utamwita, vitaitwa vikao vya wazee, wazee watakaokuja hawawezi hata kukidhi lile ambalo nataka kuzungumzwa. Kama kikao cha mwisho wazee wamekuja kiduchu ambao ni karibu na mashindani, angalau wangekuja wazee wingi tukapanga kwa pamoja. Kwa hiyo kwa upande wa wazee labda tuwaombe wajitahidi, ushirikiano wao bado haujaridhisha.
Kwa upande wao wazazi wa wanafunzi Sharifu Abdalla Makame na Salha Kombo Hamadi wamesema Bado hali hairidhishi kutokana na baadhi ya wazazi kutoshiriki vyema kwenye kutoa ada, hivyo inalazimika kutoka nje ya madrasa kwa kutafuta misaada na kuwaomba wazazi kuwapeleka watoto wao madrasa ambazo watakazoweza kupata elimu itakayoweza kuwasaidia kesho akhera.
Hali iko nusu nusu, kwa sababu kwa mfano katika michango ya mara hii karibu wanafunzi wametoa nusu kwa nusu wazazi. Kwa hivyo tunahitaji mashirikiano kutoka kwa wazazi ili tuweze kufanikisha shughuli zetu kama hizi. Tunapata ugumu kwa sababu mchango unakuwa hautoshi, tunalazimika tuende kutafuta wafadhili watusaidie. Sasa inakuwa ni changamoto kwetu. Wazazi naomba tushirikiane kwa sababu hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri, ni jambo tukufu kuendeleza vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, ndio kuendeleza dini, na sisi tumeletwa hapa kwa ajili ya dini. Kwa hivyo wazazi tunawaomba washiriki kiukamilifu, tunapowaita katika mikutano waje tushirikiane nao, wachangie kama vile tunavyotaka kufanya jambo letu hili ili tufanikiwe inshallah.
Ushirikiano yetu ya walimu pamoja na wazazi wa madrasa hii ni mazuri kwa tunavyoona maendeleo yao kwa sasa. Hali ya wanafunzi kwa walimu wetu wanajitahidi sana, kwa sababu wanafunzi wanasoma vizuri na kila baada ya miezi tunajitahidi kuwafuatilia katika madrasa yao na tunaona maendeleo yao wanavyosoma ndo kama hivi, wanashiriki vizuri zaidi hasa, maana pia tunaona jitihada wanazozifanya. Wenzangu na washauri watoto wasipende sana kuwapeleka vyuo vya madufu wala maulidi, wawapeleke watoto kwenye tahfidhi al-Qur'an, kwa sababu unaposoma na Mwenyezi Mungu pia anakukinga na majanga tofauti tofauti. Usiseme kama mtoto atasoma atahifadhi Qur'ani ukasema atapata husda. Hapana, mtoto anatakiwa ahifadhi Qur'ani kwa nguvu, kwa sababu ile pia ni lengo kwa Mwenyezi Mungu. Naomba wazazi washirikiane na walimu na watafute vyuo vya kuhifadhi Qur'ani, sio vyuo vya makasida, sijui dufu, sijui vipi. Tunawaomba hivyo. Vyuo vya madufu na minanda vinasomesha, lakini inakuwa ni tofauti kubwa katika vyuo vya madufu na tahfidhi Qur'ani, kwa sababu wanafunzi wa vyuo vya madufu wengi wanakuwa wamemeki sana katika kasida, lakini watoto wanaohifadhi Qur'ani wanakuwa kwa sana katika Qur'ani.
Wanafunzi walioshiriki katika mashindano ambao wamebahatika kupata nafasi za mwanzo wameeleza hali halisi iliyowafanya kuibuka na alama za juu.
Jina naitwa Husna Sharifa Abdallah, nahifadhi juzuu 6 hifdhi, nimetokea mshindi wa kwanza. Watoto wenzangu nawaambia muache kucheza, muhifadhi Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo itakayokuja kusaidia siku ya Kiyama.
Kwa jina naitwa Haji Khatib Makame, nasoma Madrasa Juhudia, nimetokea mshindi wa kwanza juzuu 15. Kwa kweli sijui, lakini naona kama mara sita hivi. Kuwahamasisha wanafunzi katika kuhifadhi Qur'an.
Kwa jina naitwa Ramadhan Abubakar Khamis, Madrasa Juhudia ya Welezo Zanzibar, mshindi wa kwanza juzu ya 4. Hii ni mara ya 4, hii ya 3. Baadhi ya sura zilikuwa ngumu sana, lakini ndo kwa uwezo wa Mungu ndo nikafanikisha leo, mpaka leo imetokea kwanza. Nashukuru Mungu. Wasome sana Qur'ani. Madrasa sikimbie skuli, wajitahidi kusoma, wasome sana elimu ya akhira. Wasome sana elimu ya akhira, sababu ndio itakayosaidia katika yaumul qiyama inshallah.
Almadrasatu Juhudia imekuwa ikishindana mashindano yao kila mwaka, ambapo mwaka huu jumla ya juzuu 1 hadi 25 zilishiriki katika njia ya tahfidhu na njia ya tashjih tahqiqi.